Na baada ya kuwa nimemtongoza yule mtoto wa miaka chini ya miaka 18. Kwanza moja, kana ujoto mwingi.
Baba, kwani mke wako hana ujoto?
Anao, ni wa wastani, wa kizee kama mimi. Sisi hapa gesti zetu hatunazo, isipokuwa gesti zetu ni vichaka.
We.
Fungua mwezi wa 4. Lakini hakupata kadi.
Hakupata kadi ya kliniki Ya mtoto.
ya mtoto. Akienda kliniki anaenda daftari ya namna hii. Hivi je, kweli nauliza, kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna kadi ya daftari ya namna hii?
Aha.
Naomba mtusaidie ili zahanati yetu ya kijiji cha Nyarugusu wajizatiti kutusaidia sisi wananchi wa Nyarugusu.
Ndio. Ndio.
Kuna wanawake wengi wenye watoto hapa ambao hawana kadi za watoto wanaozaliwa siku hiyo.
Ndio. Hawana Sawa sawa.
Hatimaye wanaondoka na daftari ya namna hii.
Sawa sawa.
Majina yangu naitwa Kasimili Charles Kachana. Naongea majina haya kwa uzito maana na uchungu.
Asante baba.
Mwanangu hana kadi toka mwezi wa 4.
Sawa.
Mpaka sasa hivi ana miezi miwili ana kadi ya daftari.
Sawa.
Sababu inayosababisha watoto wabebe mimba.
Ndio.
Cha kwanza ni shuleni. Watoto wanaenda kule shuleni, wanarudi saa 4 nyumbani. Na Ya usiku, na mtoto ana miaka 18.
Saa 4 ya usiku? Shuleni saa 4 usiku anafanya nini?
Saa 4 usiku eti anasema polepo. Mimi sijui ni polepo. Tatizo lingine. Kuna disco za usiku.
Hapa Nyarugusu.
Hapa Nyarugusu mtu akiwa usiku, mtoto anaenda eti ameenda kwenye disco usiku. Na wewe mzazi umemwachilia. Kwa hiyo tunaomba serikali ifanye kazi. Hivi vya kusoma usiku wazazi tumeshachoka. Tena watoto wanabeba mamimba kingali bado wanafunzi.
Kwa nini wa baba watu wazima mnawapa watoto wadogo mimba?
Watoto wadogo Tunawapa watoto wadogo mimba kwa sababu tuna visenti.
chini ya miaka 18. Na visenti.
Umaskini hasa kutoka kwenye familia yetu umekithiri. Na baada ya kuwa nimemtongoza yule mtoto wa miaka chini ya miaka 18. Kwanza moja, kana ujoto mwingi. Na Ujoto wa, yani sijui niseme ujoto, yani joto tu, joto mwilini.
Ujoto upi baba? Kuliko
yani ujoto kuanzia kifuani kuja kwenye jinsia yenyewe huko.
Baba anasema wana ujoto mwingi.
Mwingi. Baada ya hapo yule mtoto kwa ajili ya umaskini kutoka kwao.
Baba, kwani mke wako hana ujoto?
Anao, ni wa wastani, wa kizee kama mimi.
Baba anasema wamama watu wazima hawana ujoto.
Wanao, naomba nisieleweke vibaya. Wanao ni wakadiri, ni wa wastani.
Sawa sawa.
Kulingana na umri wao.
Kulingana na umri.
Kachoka kafanya nini?
Sawa.
Lakini haka katoto bado kana umri wa miaka 16, joto bado imechemka. Kwa hiyo na mimi ile ashki itanipeleka nikapende. Nikishakapenda tukikutana kwenye kona, mfano sokoni, video na hivi vimiziki vya nini? Vya harusi za usiku. Nitakapokuwa nimekatongoza kakikubali na kapa vile visenti.
Lakini wewe unajua ni mdogo baba na ni mwanafunzi.
Ndio.
Kwa nini mnafanya
Ni mahitaji. Ni mahitaji. Si mna hao? Ni mahitaji. Nimekahitaji, nimekapenda.
Kwa hiyo baba unaona ni sawa kabisa kukatisha ndoto za mtoto mdogo kwa sababu wewe utimize ashiki zako kweli?
Ndio, kulingana na ashiki yangu, mawazo mengine hayapo. Mawazo yangu ni kukutimiza lengo kwanza.
Sawa, baba anasema hivyo, lakini mimi nataka kujua wewe unaona ni sawa sio sawa?
Kwangu kama nilivyokujibu naona ni sawa.
Baba anasema yeye anaona ni sawa.
Ndio.
Mabinti zetu waendelee kupata mimba kwa sababu wana joto la kutosha. Alafu na hizo ngono huwa zinafanyikia wapi? Kuna guest house hapa?
Sisi hapa guest zetu hatunazo, isipokuwa guest zetu ni vichaka.
We. Kwa hiyo kichakani kule mkienda mnamaliza.
Kazi inakwenda vizuri.
Sasa wewe si una visenti baba. Kwa hiyo hata vichakani huko nyoka nini?
Haina, kwani ajali kazini.
Baba
mtu mzima kama huyo hawezi kumshawishi.
Mtoto mdogo kama huyu hapa anakuwa na akili timamu, je, akifanyiwa mwanae atajisikiaje?
Anaenda kwa mtoto mwenye umri wa miaka 16, huo sio ubakaji? Eti kisa Vincent. Huo ni ubakaji. Narudia tena kwenye huyu mjumbe aliyetoka hapa kwamba tunawatuma watoto sokoni saa moja saa moja. Mimi nimetoka shamba, nimefika saa moja kama na nusu, watoto hawajapika na nimechoka. Kwa hiyo mtoto nisimtume. Kama ni hivyo dada, soko tu tunaanza asubuhi mpaka saa 10 tunafunga.
Na sisi vijana, mimi mwenyewe niongee tu ule kweli. Umesikia? Mimi kweli nimeoa na mtoto mmoja. Mke wangu kabisa mimi. Nimbebesha mimba nyumbani. Na chanzo ni sisi, naongea ukweli. Kwani Alikuwa na miaka 16.
Alikuwa na umri gani kaka? Alikuwa na miaka 16 kaka anaongea. Alikuwa anasoma?
Alikuwa ameshamaliza shule.
Amemaliza darasa la 7.
La 7.
Kwa hiyo ukaamua kumuoa, yuko chini ya umri.
Nikaamua kumuoa. Maana mimi nina huruma sana. Maana nilifikiria hivi. Nimembebesha mimba na ni ujauzito wangu, kwa nini simchukue?
Kaka anasema nimempa mimba, ana ujauzito wangu, akamwonea huruma, kwa nini asimchukue? Karibu kaka, msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Lakini wengine niseme tena kitu kingine. Mdogo wangu mimi amebebeshwa mimba nyumbani.
Ulijisikiaje?
Nijisikia vibaya sana. Marafiki zangu walikuwa wananiambia hivi, bwana, wamelipiza malipo ni hapa hapa duniani.
Kaka anasema
niongee tu ule kweli. Sema tu mimi ninachomshukuru mwenyekiti alitusaidia sana. Mama alienda kwa mwenyekiti akamuelezea, sema tu mambo akawa amefanikiwa. Yule binti wako amempeleka wapi? Yule aliyembebesha mimba wako amempeleka kwake. Akaanza kukataa.
Nani alikataa sasa?
Yule aliyembebesha mimba yule Mwanaume.
Mwanaume. Ukasema mimi nilimpaga mtoto watu mimba. Kweli malipo ni hapa hapa
duniani. Mwenyekiti ndo akasema hivi, Nepson tutachukua hatua. Mwenyekiti alipomchimba biti kwamba Alimwambia hivi, usipomuoa huyo binti huyo, tutachukua hatua nyingine.
Biti gani alimchimba?
Ndio yule kijana kama ameogopa kabisa.
Alikuwa na umri gani binti?
Binti alikuwa na miaka 17.
Mdogo wako? 17.
Sasa ana mtoto.
Saizi ana mtoto. Ana umri gani? Huyo mtoto wake?
Sasa Mtoto wake ana miezi kama mmoja miwili, ana miezi miwili.
Miwili. Sasa kaka, umeongea kitu kizuri, umesema ulijisikia vibaya.
Nijisikia vibaya.
Ulikuwa unatamani vijana kama nyie mfanyeje ili muache kuwapa mabinti wadogo mimba ili hali isiwe hivyo, usijisikie vibaya?
Yaani mimi
Unashauri nini vijana wenzako?
Na ushauri hivi vijana tuepuke kabisa na hilo swala kabisa.
Ndio.
Akimbebesha mimba. Maana unakuta binti achumbi na mtu mmoja. Mabinti wengine wanapojichanganya sasa. Unataka chumba na watu kama watano. Yule binti ambaye amebebesha au mabinti anaweza kampenda kati ya vijana watano mmoja. Anaweza kambebesha mimba mwingine. Yule ambaye anampenda ndio atasema bana ndio amembebesha mimba.
Ana marafiki watano. Alafu akipata mimba anasema mimi huyu ninayempenda ndio nitamwambia.
Ndio nitamwambia.
Kwa habari ya ulinzi na usalama hapa Nyarugusu si sawa, kwa sababu kuna matukio mbalimbali hapa yapo.
Kwa mfano ilikuwaje?
Ilivyokuwa ilikuwa ni kwenye masaa ya saa mbili, saa mbili majambazi waliingia humo wakapiga bunduki, tukaanza kukimbia huku tukiwa tunapiga simu vituo vya Rushingo na kambini, tukaambia kwamba jamani, huku tumetekwa, tumevamiwa huku sokoni.
Ndio.
Baada ya hapo maaskari walikuja mpaka hapa eneo la tukio.
Swala la ukatili limezungumzwa sana. Naomba niingie kwenye swala la ulinzi na usalama. Swala la ulinzi na usalama, kama jeshi la polisi, sisi kazi yetu ni kulinda raia na mali zao. Sasa katika kulinda raia na mali zao kuna vitu vitatu. Kwanza, tunazuia uhalifu, tunapambana na uhalifu, na tatu, tunapeleleza uhalifu. Sasa katika kupambana na kupeleleza, mimi naomba tujikite sana ili tuondoe swala la uhalifu katika kata yetu ama katika wilaya ya Kasulu. Tunahitaji kuzuia uhalifu. Sasa jeshi la polisi kama jeshi la polisi peke yake hatuwezi kuzuia uhalifu pasi kushirikiana na wananchi. Tunapaswa tushirikiane na wananchi tuzuie uhalifu, tusifike kwenye kupambana. Tukifika kwenye kupambana watu wanakuwa tayari washaathirika. Mjumbe pale amesema kwamba risasi zilikuwa zinalia maeneo ya soko, alikimbia sana. Lakini baadaye wakatoa taarifa polisi, polisi wakaja kushughulika, lakini wakati huo tayari tukio limeshatokea. Sasa kwa nini tufike kwenye kupambana? Hatupaswi kufika kwenye kupambana. Kinachotakiwa Tuzuie uhalifu tusifike kwenye kupambana. Tunazuiaje uhalifu? Kinachotakiwa ni nyie sasa kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutupa taarifa za uhalifu. Mtupe taarifa za uhalifu ili tuzuie uhalifu kabla haujatendeka. Tukisubiri swala limetokea ndio tunaanza kuhangaika sasa, polisi wako wapi? Hapo sasa hatujasaidia. Mimi niwaombe wananchi tushirikiane na jeshi la polisi. Umepata taarifa za kiuhalifu, toa taarifa kwa viongozi wa kijiji wapo. Namba za mapolisi, namba za askari, namba za viongozi zipo. Toa taarifa, tuanze kuchukua hatua mapema kabla tukio halijatendeka.
TGNP kwa kushirikiana na UNFPA tunatekeleza mradi wa Ujana Wangu Nguvu Yangu katika kata ya Heru Ushingo. Leo tulikuwa katika kijiji cha Nyarugusu tukifanya mdahalo kuhusiana na masuala mbalimbali kama yaliyo changamoto katika jamii yetu. Tumezungumza masuala ya upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi kwa vijana, lakini kwa wanawake pia walio katika umri wa kuzaa, lakini tumezungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake, wanaume, watoto pamoja na makundi mengine yaliyoko katika jamii. Watu walikuwa wengi, tunamshukuru Mungu kama ulivyoona. Changamoto ya mimba na ndoa za utotoni pamoja na watoto wa kike kuacha shule ndio ilibamba. Sababu za wanaume kuweza kuwapa hao watoto mimba na kuwaachisha shule na kukatisha ndoto zao zimeonekana kwamba ni wanaume kuona kwamba wana change za kuweza kuwadanganya hao watoto, lakini pia wanadai kwamba hao watoto wa kuanzia miaka 13, 14 hata 12, yani walio chini ya umri wa kuingia katika mahusiano ya kimapenzi wana joto la kutosha. Wanasema kwamba wake zao wana joto la wastani, lakini hao watoto wadogo wana joto la kutosha. Sasa hiyo imeonekana ni changamoto, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kwa sababu ulikuwa ni mdahalo, kuna wanaume wengine pia walikuja wakasema hiyo sio sawa. Hatutakiwi kuwakatisha watoto wetu wa kike masomo yao na kukatisha ndoto zao eti tu kwa sababu wao wana joto. Hapana. Tumezungumza kwa pamoja kwenye mdahalo na imeonekana kwamba wawaache watoto wasome, wawaache kuharibia ndoto zao, waachane na masuala ya joto, wakae na wake zao majumbani.